Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, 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 oi. Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV. Karibuni sana katika siku hii nyingine, siku ambayo nawaletea habari zile zilizokusanywa katika nusa nusa na kutembea kwetu kutafuta habari, tukakutana na hizi habari ambazo habari hizi ya kwanza ndio hii tunaweza kuambia kuhusu Yanga kumnyemelea Pinipini Camara na Morris Ibrahim wa Simba Football Club. Ni jinsi gani Yanga wanataka watumie hizo mbinu ili waweze kuwapata wachezaji. Sikiliza hadi mwisho hiki kipindi na uweze kufurahi wewe mwenyewe kwa sababu ya taarifa hizo tunazokuletea, ukiwa umekaa nyumbani, ukiwa ofisini, ukiwa sehemu yoyote ambapo umetulia na simu yako. Sikiliza hadi mwisho upate kupata ukweli ni jinsi gani Yanga wanataka kuibomoa Simba. Okay, kitu cha kwanza sasa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare habari hii ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Lakini pia unapotaka kusubscribe, subscribe hapo chini ya kideo chako hiyo button nyekundu iliyosema subscribe, ukigusa una like, una share na kuendelea. Sasa bwana, tunakuletea habari nzuri ambayo inahusiana na unyama au bepari au umafia wa Yanga Football Club bado kuendelea kuwasakama wachezaji wa Simba Football Club. Fununu na tetesi zinasema kwamba baada ya Elie Mpanzu Kibisawala kusaini mkataba na Simba miaka miwili, huyu Yanga Football Club walichukia na kuanza kunusanusa kwa wachezaji wengine. Miaka hivi ya karibuni, miaka miwili mitatu, Yanga akiwa anategemea sana kuchukua wachezaji kila mwaka kwa Simba Football Club. Tukiongelea walianza na Mkude, wakamchukua Mkude, wakamchukua huyu Baleke, wakaja kumchukua Chama, wakamchukua mchezaji sasa hivi wana mchezaji huyu ambaye anaitwa Mohamed Hussein ambaye wakimaliza tu Simba anaenda sehemu fulani ambako ni Yanga Football Club kwa ajili ya kuchezea au kumalizia soka lao. Lakini hapo hapo inaonekana kwamba Yanga jinsi gani walivyokamili na kumsainisha Pinipini Camara, na sababu ya kumtaka Pinipini Camara Yanga Football Club ni ipi? Okay. Sababu ya kumtaka Pinipini Camara au Ibrahim Morris ni kitu gani? Haya, nataka nikwambie ukweli kwamba Pinipini Camara wanamtaka kwa sababu walishaona kwamba upepo wa mchezaji wao ambaye ni golikipa wao pendwa ambaye anaitwa Diarra ameonekana amefika mwisho wa kikomo chake kuidakia Yanga, maana amedaka Yanga kwa mafanikio misimu mitatu. Inaonekana kwamba wanataka wabadilishe ladha ya golikipa ambaye ataendana na upepo wa Camara wa Diarra, hata kama sio Camara, hata kama sio kama Diarra, lakini awe na uwezo. Kwa hiyo basi, baada ya kuona kwamba Simba Football Club wana golikipa mwingine ambaye huyo golikipa anaitwa Kusali. Sasa akaona Camara pale atakuwa na namba, ni rahisi kumapproach ili jinsi gani aingie kwenye upepo wa Yanga Football Club na kuweza kuifanya awe golikipa namba moja wa Yanga Football Club. Hicho kitu kimetokea pale ambapo Yanga Football Club wameenda kwa Camara akiwa naishi kwenye mazoezi yale akiwa anafanya mazoezi yake binafsi, wakimnyemelea na kuweza kuongea naye. Maongezi yao yalikuwa yanahusiana jinsi gani wanaweza kupata saini yake na kujua mkataba wake aliyopo Simba Football Club, kwamba je, mkataba wake ni vipi? Je, mkataba wake anaweza kuondoka ya Simba? So Camara kuna siri ambazo aliweza kuongea na Yanga Football Club, lakini hapo tunapoongea hivyo sio ana kwa ana au sio wazi kwa wazi, yani kwamba ni chini ya kapeti. Tukisema chini ya kapeti, maana yake kwamba ni vitu vya sirini, kama vile Mohamed Hussein alivyoenda Yanga, kuenda tu kama kuenda kama kukurupuka, walianzia mbali. Kama Chama alienda Yanga, akuenda Yanga kama Yanga, walianzia mbali.
Kwa hiyo basi kama ni hivyo kwamba Yanga wanamtaka huyo kocha, wanamtaka huyo mchezaji ambaye anaitwa mchezaji ambaye ni Pinpin Camara kwa ajili ya kuboresha kikosi chao, maana wakiona sasa hivi kikosi chao kiko vibaya na wakimuona kama huyu golikipa wao amepata kiburi na mpaka anafanya makosa ambaye yanaigharimu timu. Hapo tunamwangalia Diarra. Kwa hiyo basi Yanga Football Club wamejipanga kumchukua Camara kwa njia yoyote endapo atakuwa ameachwa na Simba. Lakini kwa hapo tunapoongea hivyo kwamba tayari wameweka vitu vyao na kumwambia kwamba watampa vitu gani huyo Camara, ili kama atakuja Yanga atakuwa na mkataba wa aina gani na pesa za aina gani. Ndio maana walienda kuongea naye chembe, yani kwamba chini ya kapeti walienda naye kuongea uchochoroni kwamba wajue mkataba wake ni vipi. Kwa hiyo basi Pinpin Camara yeye kawaambia kwamba na mkataba na Simba. Kwa hiyo basi kama watamtaka asubirie mkataba uishe au waifuate Simba, kwamba wakiongea na Simba yeye yu tayari kwenda kwenye klabu yoyote, maana maisha yake ni mpira na mpira ataangalia pesa pale wanapomhitaji. Kama kuna usawa wa makubaliano kuhusu mkataba wake, basi yeye atakuwa ni safi tu, mambo atakuwa bie tu. Kwa hiyo basi Pinpin Camara msishangae mwaka ujao au msimu ujao tunawaambia yupo Yanga Football Club. Na kumbuka kwamba Yanga wakiona mhitaji mtu lazima mchukue. Kumbuka kwamba Chama walimtafuta Chama kwa miaka 4 mpaka wakaja kumchukua. Mohamed Hussein wakamtafuta kwa miaka mingi wakaja kumchukua. Kwa hiyo sasa Yanga walivyotega pale wamemkosa Elie Mpanzu, lazima waje mchukue tena. Okay. Wadau wetu hapa Fabidigo TV, BM Zakaria Online TV, kama mnavyonisikia, kama mnavyopata habari hii kutoka kwenye sauti hii, nawashukuru sana kama mtakuwa mmesubscribe na kulike na comment habari hii. Okay. Kwenye mwanzo wa habari nilisema Yanga wanamtafuta Ibrahim Morris na Pinpin Camara asi. Kwa hiyo basi ukiona Yanga kwamba wachezaji wake wengi wamepotea, wengi wamechuja kiwango, wakihitaji mbadala. Kwa hiyo Yanga hiyo wanalijua, na Engineer Hersi aliwahi kuongelea hiyo habari kwamba wachezaji wa Yanga wengi wametumika muda mrefu. Kwa hiyo basi wanatakiwa watafutiwe mbadala. Kama wanatafutiwa mbadala, ni mbadala gani ambaye anahitajika kwa namba gani? Engineer Hersi alifafanua kwamba kipindi kile Yanga ni Yanga, ile Yanga ya Nabi, Yanga ya Gamondi, walikuwepo wachezaji nje na ndani ya uwanja, kwamba ilikuwa ni Yanga ambayo imekamilika, yani kwamba ukitoa mtu unaingiza mtu. Sasa wanahitaji kurudisha makali yao kwa kuonesha kuwarudisha wachezaji. Kwa hiyo basi wachezaji wa Yanga Football Club wengine wajiandae kutemwa na wengine wajiandae kuachwa kabisa. Wengine ndio hao wanaohitajika kama kina Pinpin Camara, walikuwa wanahitajika kina Elie Mpanzu, lakini mwisho wa siku Elie Mpanzu kasaini mkataba. Lakini pia tunaongelea kuhusu huyu Ibrahim Morris, ni kwamba wanamhitaji Yanga, kwamba Pinpin Camara na Ibrahim Morris ni wachezaji ambao wanahitajika na Yanga. Yanga inahitaji Pinpin Camara kwamba maisha gani hayo, maisha gani hayo. Ibrahim Morris ametajwa na Yanga kutoka msimu huu na msimu uliopita kwamba wanamhitaji Ibrahim Morris, na Yanga nimekwambia ni timu ambayo inaiangalia sana Simba kwamba inafanya nini. Kwa hiyo basi Ibrahim Morris akiwa na mambo mabaya pale Simba Football Club, kwamba anaanzia benchi ya ana namba kamili, kwamba anaanzia benchi, na tangu ujio wa Steve Barker kocha wa Simba inaonekana kwamba Ibrahim Morris sio mzuri kuanzia, yani hayapati namba pale kwa kocha huyo wa Simba wa sasa hivi. Kwa hiyo basi huyu kocha Steven Barker kwa vile yeye ampangi sana huyu Ibrahim Morris, kuna watu wananyemelea ili waweze kupata namba yake, kuna watu wananyemelea ili waweze kupata huduma yake, au sio wengine ni Yanga Football Club. Wanasema ni kijana mwenye Mtanzania mwenye uwezo wa kucheza mpira na uwezo wa kucheza mpira huo anauweza. Kwa hiyo basi huyu hapa ambaye anaitwa Yanga Football Club amesema lazima mchukue Ibrahim Morris ili kuboresha kikosi chake namba 10, maana walimpoteza mchezaji ambaye anaitwa shemeji yetu ambaye anaitwa Anaitwa Aziz Ki, mpaka sasa hivi hajapata mtu kama Aziz Ki. Basi tunasema kwamba katika habari hizi za Fabidigo, Yanga Football Club wamethibitisha kupambana kumpata huyu mdogo Mtanzania ambaye ni Morris, lakini pia watu wengi wamefurahi kuhusiana na Ibrahim Morris kwamba anaenda Yanga, na hao sio wengine ni mashabiki wa Yanga wakiwa wanamkubali udogo kwamba ana uwezo. Engineer Hersi anafanya juhudi nyingi ili kuwafurahisha mashabiki na wapendwa wa Yanga Football Club ili yeye aendelee kuwepo pale Yanga na kupendwa na wana Yanga, lakini mambo hayo yamekuwa yana ugumu sana, maana sasa hivi wanakaribiwa na mambo mengi, mara kesi ya Dumalo, kesi ya Diarra, wakiwa sio wao Yanga kama Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na ni Fabi
Like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.